Basi amali kama ile atarejeshiwa mwenyewe. Fahamu ndugu yangu Muislamu, msingi adhimu, jambo lolote ambalo kulikuwepo na sababu wakati wa Mtume sallam ya kulifanya na kulikuwa hakuna kizuizi chochote kinachomzuia Mtume sallam kulifanya, kisha asilifanye, basi kuliwacha ndiyo sunna na kulifanya itakuwa umezua katika dini ya Allah. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali swala ya Eid miaka mingi. Kulikuwepo na sababu ya kuadhini katika swala ya Eid ili kuwakusanya Waislamu waje waiswali swala kama ile, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hilo la kuadhini. Kwa huwezi kuja leo kati ya fikra yako Muislamu ukasema kuwa tukiadhini watu watajua ni time ya swala, watakuja, kama vile mfano wa swala za faradhi. Tutakwambia umezua katika dini ya Allah, kwa sababu hiyo ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaiwacha kwa khiari bila ya kulazimishwa na yeyote. Kwa hivyo sunna ni kuiwacha, si kuitekeleza. Ilipita kila mwaka siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, hata siku moja asisherehekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku yake ya kuzaliwa, na sababu imepita, basi wao kuifanya ile sababu wakati aliiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa khiari yake, itakuwa umezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni misingi muhimu Muislamu ukifahamu huwezi kuyumbishwa na khurafi wa aina yoyote katika kushikamana na dini yako namna alivyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakumbusha, fa imma yatiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata uongofu alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupotea. Asikwambieni yoyote mubtadi' mzushi katika dini ya Allah kuwa wao wamepotea wakati umeshikamana